Habari, leo tunaenda kupika biriani. Nitaanza kwa kukaanga vitunguu. Unaona vitunguu vyangu nilivyovikata eh? Nimevikata saizi sawa. Kwa hiyo nitaanza kwa kukaanga vitunguu. Nitaweka mafuta. Nitaangalia kama mafuta yangu yamepata moto. Nitaweka vitunguu. Nitaacha vitunguu vyangu viive mpaka vipate rangi ya golden brown, lakini visiungue. Vitunguu vyetu vimeanza kubadilika rangi, lakini nitaviacha mpaka viwe golden brown. Kama unavyoona, nitavitoa. Vitunguu hivyo vipo tayari, nitaviweka pembeni. Nitaenda kukaanga viazi, ila kabla ya kukaanga viazi, viazi vyangu nitaviwekea rangi kwanza. Nitaviwekea rangi ya njano kidogo. Nitachanganya nihakikishe viazi vyangu vyote vimekuwa coated na rangi. Tayari viazi vimekuwa na rangi nzuri inavutia. Kama unavyojua biriani ni rangi. Haya, nitaenda kuvikaanga. Nitatumia mafuta yale yale ambayo nilikaangia vitunguu. Nitavitoa, nitaviweka pembeni. Nyama yangu hii hapa nilimarinate jana, sababu tunapika biriani la nyama. Hii ni nyama ya ng'ombe. Nilimarinate jana usiku. Kisha nyama kwenye sufuria. Nitaweka yogurt. Nitaweka nyanya. Hii nyanya niliisaga nikawekea viungo, ni nyanya ya kawaida. Nitaweka nyanya ya packed. Nitaweka vitunguu. Nitaweka biriani masala, natumia hii hapa. Nitaweka kijiko kidogo kimoja kwa sababu ni kali sana na pilipili. Nitachanganya. Hii hapo. Nitaweka mafuta niliyotumia kukaangia vitunguu kiasi. Nitaweka na samli ghee. Nitakaanga vitunguu. Nitaweka bay leaf na karafuu na mdalasini. Nitaweka nyama yangu. Nitachanganya. Alafu nitaiacha nyama yangu ianze kuiva kwa moto mdogo mdogo sana mpaka itakapokuwa tayari. Hii nyama sijaichemsha kabisa kwa sababu nilivyoilaza kwenye viungo nyama inalainika. Kwa hiyo nitaiacha, nitafunika ianze kuiva taratibu mpaka nyama itakapokuwa tayari, ndio nitakuja kufunua. Unaona nyama yetu imeweza kuchemka, nitafunika sasa. Nyama inaendelea kuiva taratibu na iacha mpaka maji yakauke. Nitaweka viazi. Nitaacha sosi yangu iishe kabisa, haya maji yaishe, yabaki mafuta yaendelee kutokeza juu zaidi.
Nyama yetu tayari, ila nitaiacha kidogo kati naandaa vitu vingine. Maji yangu tayari, naweka viungo ili niweke mchele ambao nitapikia biriani. Viungo vyangu hivyo, na karafuu, iliki na bay leaf nitaweka. Nitaweka chumvi, nitaweka mafuta ya niliyopikia sosi yangu kidogo, nitakoroga. Nitaweka mchele, nitapika mpaka mchele uive 70%. Yaani unaiva lakini bado unakuwa mgumu. Nitakoroga, alafu nitaacha mchele wangu uendelee kuiva sasa. Sosi letu limeshakuwa tayari, tumeshazima. Sasa hivi tunaenda kuangalia mchele wetu kama unavyoona huu hapo. Nitautoa, nitaenda kuchuja maji afu ndo nitachanganya na biriani. Mi huwa napenda biriani la niweke layer. Kwa hiyo nitaanza nyama. Nimeisambaza vizuri nyama. Kinachofuata nitaweka mchele. Nitaweka wali wangu. Nitausambaza. Nitaweka rangi. Nitaweka vitunguu. Nitaweka majani ya giligiliani na mint. Nitarudia tena process ya nyama. Nitaweka wali tena. Nitausambaza. Nitaweka rangi. Vitunguu, majani ya mint na giligiliani. Mwisho nitaweka ghee, samli. Tayari. Nitafunika na foili. Nitaweka mfuniko juu. Nitaliweka kwenye oven kwa muda wa dakika 15 kwa moto mdogo. Biriani letu ndio hilo kwenye oven. Dakika 15 nitalitoa, nimeweka moto 200. Toa sasa. Chakula chetu tayari. Hicho hapo. Karibuni.